Yo yo, mambo vipi, inakuaje bana? Kama tunaweza kufahamu bana, huko Instagram kumeweza kuchangamka kinoma noma baada ya msanii Diamond Platnumz kuweza kurushiana maneno na Mbosso, na chanzo kikiwa ni Baba Levo kuweza kusema kwamba Diamond Platnumz ameweza kuandika nyimbo ya Power kwa kiasi fulani. Sasa kutokana na hizo purukushani ambazo zimeweza kutokea hususan kwa siku ya jana ambapo msanii Diamond Platnumz kuna ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno mengi sana. Sasa promoter maarufu nchini Tanzania bana anafahamika kwa jina la PCK, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno bana ama ujumbe kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kuanza kwa kumtag msanii Diamond Platnumz, lakini pia kuandika kwamba kaka, kwa ujumbe wako wote ni dhahiri unaonyesha ni kiasi gani unafurahishwa na maneno ya Baba Levo kwa Mbosso. Akaendelea kusema kwamba alafu hata kama Mbosso alikuwa unamdai pesa kiasi gani, je, ukuwahi kunufaika naye? Akaweka alama ya kuuliza. Akaendelea kusema kwamba kwenye lebo si mlikuwa mnachukua 60% ya mapato anayoingiza kupitia jina lake, na Mkubwa Fella 10%. Artist alikuwa anabaki na 30% bila kufikiria, naye ana familia. PCK akaweza kuendelea kwa kuandika kwamba kama kweli swala la Baba Levo na Diamond Platnumz muziki kwa kumtumia Baba Levo ulitakiwa kumkanya Baba Levo na sio kuandika magazeti Insta story, cause hakuna sehemu Mbosso akakuongelea vibaya au kakusema vibaya, lakini wewe ndio unadhihirisha dunia ni chuki kiasi gani unaipandikiza kwa wasanii. Kama hapo ulisema kuwa alikukataza usifanye nyimbo na Rayvanny, kulikuwa na haja gani ya kuyataja hayo yote? Je, naye akija kusema kuwa ulikuwa unasema wasanii waliondoka kwenye lebo yako, utafikiri nini? Akaweka alama ya kuuliza. Akaendelea kuandika kwamba Diamond Platnumz, kuna maisha baada ya umaarufu, pia kuna kiama mbeleni na hukumu ya Allah ni kali kuliko. Akaendelea kusema kwamba nakumbuka Harmonize aliwahi kusema kuwa msanii yoyote aliyepata mafanikio na umaarufu tu huwa wanatumia kila njia kumshusha na kutengeneza awe adui wako wa 100%, na hiki ndicho unachotengeneza kwa Mbosso. Lakini pia PCK ameweza kuendelea kwa kusema kwamba nakumbuka msanii Harmonize aliwahi kusema kuwa msanii yoyote aliyepata mafanikio ayote, ameweza kuandika kwamba ndio nawe na kupima unatengeneza kwa msanii Mbosso, lakini pia Mbosso hajawahi kukuandikia nyimbo. Akauliza PCK, je, Mbosso hajawahi kuandikia nyimbo? Jibu ni yes. Alishagawahi, na sio wewe peke yako. Hit nyingi za Zuchu kaziandika Mbosso kwa 100%. Je, ni nani ananufaika na Zuchu kati ya wewe ama Mbosso? Jibu ni wewe. Kwa nini kila msanii anaondoka WCB lazima aundiwe zengwe? Maneno uliyoandika Insta story ni wazi 100% kuwa wewe ndiye uliyemtumia Baba Levo kuwa anaongelea ule, akaweka neno pale, lakini sio sawa hata kidogo, hata chuki na wasanii wenzio. Akaendelea kusema kwamba kwa Mbosso hapa utasanda, huyo ndo mtoto, huyo mtoto ndo first born wa taifa na last born ndio Pateni. Hakuna artist mwenye discipline duniani kwenye dunia hii kama Mbosso, ila leo unataka kumuundia zengwe kweli. Akamalizia kwa kusema kwamba Diamond Platnumz, haya sio mambo, acha kuonesha chuki za waziwazi kwa watu wako wa karibu. Akamalizia kwa kusema hayo msanii PCK, and this is TheWorldMedia. Naomba keep subscribe to YouTube channel yetu, lakini pia uweze kuendelea kupata update na info mbalimbali. Bye bye.